Eugene Wamalwa na ndugu yangu mkubwa Oparanya, na kwa heshima ya Bwana Kioni, mimi niko na mambo matatu peke yake. Jambo la kwanza, nataka ukiwa askari polisi ujue kwamba you can go to any heights in this world. Mimi mwenyewe nilikuwa police constable na nikaenda mpaka nikawa inspector wa polisi. Na saa hizi mimi ni mwanasheria, mimi ni professor wa sheria, ninaandika my second PhD. I'm trying to tell the police officers something. Kabla tujaenda kwa mambo ya sava na kabla ile mambo, mnajua kwamba hata mimi kura 2.8 million iliibiwa. Kwa nini? Kwa nini nimeenda kwa baba? Kwa nini nimeenda kwa baba? Mnafikiria mimi ni wazimu? Mtu ambaye alinipigania mpaka nikasimama hapa, mtu ambaye alitupigania mpaka tukaketi hapa. Mnajua yeye alifanya namna gani kwa sel? Mnajua yeye alipigwa wapi? Saa zingine mkiona baba akifanya hivi mnafikiria nini? Hiyo yote ni yale majeruhi ambaye alipigwa nao na wale waliokuwa wanyayo, alafu kuna maumbwa zingine. Kuna umbwa zingine. Semeni umbwa. Semeni dogi. Wanaanza kusema ati Raila, hata they cannot pronounce his name, wanasema Raila, Raila, kumanina zao. Wengine wako na kichwa kama ya ngiri na meno kama ya nyang'au, wanaenda kuongea mambo ya baba. Tumutu twingine hata nikiona naweza piga teke namna hii. Mnamjua hamumjui? Kwa kitu ingine kanakaa kama mavi ya asubuhi. Kanaenda kusema ati Raila is planning. Planning mama yako. Mnasikia msikii? Nimalizie niendelee mambo ya askari. Askari saa hizi is the most deprived of person in the whole country. Askari anatumiwa kama mtumba. Askari amenyimwa pesa zake. Insurance ya askari imechukuliwa. Askari anakaa kama nyang'au. Baba, ukichukua serikali, tutataka askari pia waandamane na wawe na civil rights ya kugoma. Semeni askari wagome kwa haki yao. Inspector wa police ambaye ni graduate ama a graduate constable na graduate inspector of police walikuwa klasi moja. Mmoja anakula mshahara ya inspector na mmoja anakula mshahara ya constable, na wako na jukumu ya kulipa HELB loan. Ukiona askari saa hizi ukienda kuishi mahali uenda utembee mahali police officers stay today uncut, utakuta nyumba moja inakaa askari 6. Askari wanafanya kazi bila allowances, alafu wanaambia kwenda piga risasi. Kumani na zenu. Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Nikisema kitu mnarudia. Wapokot. Mnasema hey, Pokot. Marakwet. Samburu. Turkana. Hao sio binadamu. Badala ya kupeleka hewa chakula na askari na kiserikali, wanapelekewa watu ya jeshi kwa ua. Sitaendelea sana maanake mvua ni mingi. Semeni baba. Na mtakuja Nairobi, hamtakuja? Asante.
Hey! Alo mkatu mini kalenda Pius Wafula Webuye International. Ulapanga chiwaya mbaya sana.
Haya. Nakuru oye! Oye!
Naona mvua inanyesha. Wale wamepaki ni jeshi la baba, nione jeshi la baba hapa, jeshi la baba. Jameni, nimeona watu wa Nakuru wana furaha nyingi kwa sababu baba amefika, si ndio? Baba amefika. Tuna shida nchi hii au hatuna shida? Tuna shida. Wale wana shida nchi hii waonyeshe mikono juu. Na baba amesema zile shida tunazo katika nchi hii, sitaki nirudie. Baba amesema, na wale ambao wameongea mbele yangu. Nyinyi mkiangalia hao viongozi wote ambao wako hapa na baba mwenyewe akiongoza, hao viongozi ni waendawazimu, hao ni waendawazimu ambao wanaweza kutoka mahali waseme tuna shida, lakini mtu mwingine ako mahali fulani ana mamlaka, anajipiga kifua na aone wananchi wa Kenya wana shida. Kama tungekuwa hatuna na shida yoyote, kwa nini sisi tunawacha kazi yetu kuja hapa kuongea na wananchi? Si mnasikia? Ruto must go. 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 Haya, haya. Sasa tuna mtu anaitwa Kasiacha. Mnamjua? Jana yeye deputy president wa nchi mzima anasema anataka amalizane na huyo mzee, yaani Raila Amolo Odinga. A deputy president of a country talking about his own senior citizen. Is he fit to be a deputy president of a country? Nataka wale wanasema deputy president aende, deputy president aende. Na mimi nataka nimeombe nyinyi, polisi wako hapa, na tunataka polisi siku hiyo wasaidie nyinyi wananchi, waeskoti nyinyi wananchi mkifanya maendeleo, mkifanya maandamano. Na hatutaki mtu yoyote apore mali ya mwananchi yoyote. Mnasikia hivyo? Hatutaki fujo yoyote. Tunataka maandamano ya nataka nione wale wanasema tutafanya maendeleo, maandamano ya amani. Kwa hivyo nyinyi wote tarehe 20 Jumatatu tukutane wapi? Tukutane wapi? Bwana Wambua, karibu.
Vijana ee, vijana, vijana musilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, wamama musilale, bado mapambano, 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 bado mapambano. Nakuru ee, Nakuru ah! Yaani hawa ni jeshi la baba inanyeshewa. Hii ni jeshi la baba. Hata mimi hapa nisimame hapa ninyeshewe kama nyinyi. Sasa yangu ni machache sana. Nasema tumekuja hapa kama jeshi halisi ya baba. Tunasimama imara, tunasimama kidete. Mimi nataka watu wa Nakuru muelewe kitu kimoja. Ile sababu tunafanya.